Faraka baina ya safu za wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa vyovyote Uthman angepata kundi lake, nami ningepata kundi langu, na mimi nitaulizwa siku ya Kiyama kwa kuleta faraka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu atakayejaliwa akayapata yote matatu, huyo ndiye aliyeonja na kupata ladha ya imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwanza kabisa Mungu na mtume wawe wenye kupendeza na kupendwa zaidi kuliko vitu vyote. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na tukipendana, tukimpenda mtu tusimpende kwa ajili ya dunia wala chochote, tumpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fin nari. Na tunatakiwa kuchukia kurudi katika ukafiri katika zama za ujahilia baada ya Allah kutuokoa, kama vile ambavyo tunachukia sisi kudumbukizwa ndani ya moto. Ndugu Islam, tuchunge haya matatu ili tuweze kufikia daraja ya imani, kwani bila ya imani hatuwezi kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na imani haziwezi kukamilika mpaka tupendane. Namaliza na hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, wa rajulani tahabba fillahi, miongoni mwa watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, na ikibidi kuachana wakaachana kwa ajili ya Allah. Tupendane, tushikamane, tuthaminiane, ndipo tutafikia angalau na sisi huko walikofikia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daraja ya kutoa mke hadi nyumba hadi kila kitu kwa ajili ya Muislamu mwenzako, na ndiyo maana walistahiki radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. 100 katika sura ya 9 At-Tauba anasema wasabiquna al-awwaluna, mwisho anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu, amewaridhia wale wa mwanzo, watu wa Makka na Madina katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale watakaowafuata nyayo zao. Na ndio maana akasema msemaji, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jitahidini ndugu Waislam kujifananisha nao wema waliopita, ikiwa tutashindwa kuwa kama wao, hakika kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe huko walikofika. Allah subhanahu wa ta'ala atakase nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mapenzi baina yetu na mshikamano wa hali ya juu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم وارض عن صحابة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu Wa ala alihi wa sahbihi wasairina ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, leo sina muhadhara isipokuwa nina angalizo kulielekeza kwenye serikali yetu kutokana na uchaguzi ujao, na hii inatokana na upepo unaovuma sasa hivi ambao kidogo Waislamu mnapaswa mfahamishwe, na wafahamishaji ni sisi. Na vitu viwili tu vitatosha kuwa ni ushahidi, halafu ndio nitazungumza. Na gazeti hili la Jumatatu iliyopita ikiwa ni ushahidi wa mambo yaliyofanyika Jumapili kabla ya gazeti hili, lilikuwa linaripoti shughuli zilizofanyika Jumapili yake. Mwananchi gazeti linasema Kakobe ajitosa kwenye kampeni, apiga darasa la uraia, ataka kiongozi asipimwe kuangalia mambo ya ugoni, akilenga moja kwa moja ya kwamba Slaa ambaye sasa hivi ana kesi ya kumuiba mke wa mtu na kesi iko mahakamani na hili linajulikana. Sasa kiongozi kama huyu kanisani, mada ikawa ndo hii, maana yake mtaelewa anazungumza nini. Asipimwe mtu, maanake mtu kama huyu katika fikra hii ni kwamba haya ni masuala ya binafsi, asipimwe kwa haya, na kwa hiyo achaguliwe tu hata kama ana ila kama hizi. Katika mtazamo wa huyu si tatizo mtu kumuiba mke. Nataka Waislamu wanielewe, mimi sitetei jambo, nataka nifikie mahala mnifahamu leo nataka kuzungumza nini. Hii moja sisomi leo katika gazeti. Napokea SMS nyingi humu kutoka katika baraza, kutoka katika meza kuu. Nimezifuta nyingi za kijinga, lakini leo moja nimeiacha. Sasa nitaisoma hapa ili muone. Sikilizeni kwa makini. SMS kutoka meza kuu, wapendwa katika Bwana, Wakristo maaskofu wamepinga uchaguzi mkuu kufanyika Jumapili. Chadema imetuunga mkono. Hilo ni jambo la baraka, na pia kura zetu hakuna kuipa CCM ya Kikwete. Anawadekeza Waislamu wenzake kwa kuwapa vyeo OIC na mahakama ya kadhi. Tukijipanga tutainyoa CCM, kwani Waislamu wenzake kura zao zimegawanyika kati ya CUF na CCM, na wenyewe wengine wanapinga kabisa hata kupiga kura kwenyewe. Kwetu sisi jambo hilo ni la kheri. Tuzidishe maombi yetu kwa Bwana Kristo Mungu wetu atubariki. Hii imechapishwa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu. Nimetumiwa mimi. Hizi wanatumiwa Wakristo siku zote, wanatumiana hii, huu ndio mkakati. Ilikuwa ni by chance tu kuangukia kwangu, na zinaangukia nyingi, nimezifuta za kijinga, hii nimeiacha kama ushahidi. Hivi ndivyo wanavyoambizana. Sasa ninachotaka kuzungumza, nadhani mmesikia haya. Huu ni mwelekeo uliopo. Huku siko tulikotoka wa Tanzania. Huku siko tulikotoka. Mimi angalizo langu kwa serikali, nataka wawahi upepo huu. Tukianza kuwachagua watu kwa dini zao, Tanzania haitakuwepo. Hili jambo lijulikane. Uwezo wa kuwashawishi Waislamu kusema haya sisi tunao, lakini hatujasema hili kwa sababu hatutaki kuifikisha nchi mahali pabaya. Nchi hii ina watu watatu, ina Waislamu, Wakristo na wapagani, na wote ni Watanzania. Wanatakiwa kuishi hapa Tanzania, wanywe maji ya hapa, wale chakula cha hapa, wavute hewa ya hapa kwa amani na usalama. Itikadi anayo mtu mwenyewe. Hivyo ndivyo tunavyokwenda tokea huko, lakini wenzetu sasa hivi hatujui kilichowasibu kitu gani, washakuwa na haya. Na huyu askofu kuwa sasa hivi Jumapili amekosa mada kabisa, mada yake ndo hii. Jana nimewasiliana na Sheikh Thabit, wao walikuwa na ile kamati ya amani ya maaskofu na mashehe wa Zanzibar. Nikamwambia, mnaelewa mnachokifanya? Unaelewa yanayotendeka? Kakobe umemsikia anavyozungumza? Akaniambia maneno nikajua huyu shekhe hana ajualo. Anasema maaskofu wamesema yule si askofu yule, wala msimsikilize. Mtu ana kanisa linajaa watu, si askofu vipi? Ala, Aljahala. Mtu ana kanisa liko barabara ya wazi, hata umeme ulitaka kuwekwa nguzo aliisumbua serikali. Anasema taa zitawaka, bwana hakubali. Na ile habari hizi zimetokea. Sasa askofu huyu atokee mtu aseme si askofu yule, wala msimsikilize. Uongo. Hawa wanafahamu wanachokifanya. Sasa mimi naielekea serikali iamke, ijue hawa mambo wanaoyafanya. Sisi Waislamu hatutaki kuifikisha mahali serikali na nchi hii mahali pabaya. Tunajua mgawanyiko wa kiitikadi ya dini madhara yake makubwa, tushayaonja katika nchi nyingine, lakini wenzetu kama wanafanya hivi tena katika sura ya wazi kabisa. At the same time, haiwezekani mtu kwa kiongozi, mtu ana sifa hii tayari anatetewa na kanisa. Msitazame habari za binafsi. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ikiwa kiongozi hana akhlaq, ana uongozi tena huyo? Aliyepoteza akhlaq, aliyepoteza tabia njema hata katika mafundisho ya kanisa lake. Na huyu mtu alikuwa ni askofu hata yeye mwenyewe, mbali alikuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu muda wa miaka 15, yeye mwenyewe ni askofu. Sasa tunakuja kuambia la, msitazame hilo, huko ni masuala ya mtu binafsi na hivi. Hatuwezi kuongozwa na mtu aina hii. Lakini wao kwa sababu washanuia hiyo, nimeweka hii ushahidi, mtu yoyote akija nitampa na namba ya aliyetuma imo humu. Sasa leo ndugu Waislamu, nimetaka mjue upepo huko nje huko hivyo watu wanaambizana. Sasa fikiria wewe, wale walengwa zimewafikia ngapi? Za nyingine nimeiacha katika simu nyingine. Wenyewe wale wanaokusudiwa washaambiwa mangapi zaidi ya haya, wakielekeza kabisa iwe namna gani. Sasa nchi itaharibika hii, serikali iamke. Kama haikuamka itaingia mahali pabaya, kwa sababu hawa wamenuia kuwaelekeza wapiga kura pale, badala ya kutoa maelezo ambayo kanuni za uchaguzi zinasema watu wasielekezwe mahala, wachague viongozi wanaofaa. Hii ndio lugha ya kuzungumza, na ndio sisi mashehe Waislamu tunazungumza hivyo siku zote. Wampime mtu katika sera za chama chake na vile vile mtu tabia zake, yule mtu mwenyewe binafsi, uadilifu wake, utu wake katika jamii. Lakini hawa ndugu washakwenda huko, jambo la wazi kabisa, wanapaswa Waislamu kulielewa hili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madha yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala? Hili ndio nataka kuzungumza. Si nafasi yangu kweli, bado sisi hatujavunja heshima ya kanuni za uchaguzi, kwa sababu akili tunayo sisi. Hatutaki kuvuruga hii nchi. Sisi ni Watanzania, tunataka kuishi katika amani, katika sura hii, watu wote na itikadi zao wawepo, kwa sababu wote ni Watanzania, hawana kwa kwenda. Waislamu, Wakristo na wapagani, hawa Mwenyezi Mungu amejalia wakae hapa, kaamua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, hapa hapa ndio kwao. Lakini kutokea mtu akaanza kumnyoshea kidole mtu na kumwelekeza mchague fulani, hili jipya kabisa, hatutaki liwepo. Na serikali ikilifumbia macho na sisi tukianza kusema hivyo tutaonekana wabaya. Tuna uwezo wa kusema hivyo, tunao uwezo kabisa. Ndani ya wiki mbili tu tukitaka kusema haya, kuwaelekeza Waislamu, wiki mbili zinatosha. Hatutaki miezi 20 kama walivyoanza, maana wao wameanza tokea waraka ulipotoka, na sisi tulielewa habari hizi, hatukujali habari hiyo. Sisi tuna uwezo, wiki mbili zinatosha kabisa kuwafahamisha Waislamu cha kufanya, lakini hatutaki shari. Sasa serikali ijue, tunaitahadharisha, wakiwepo viongozi hapa hawapo, waambiwe wawahi jambo hili, walitolee kauli kwamba hatwendi huko, Tanzania haiko hivyo. Lakini masuala ya watu, viongozi wa dini kutumia majukwaa ya dini kuwaelekeza watu mchagueni fulani na kasoro zake msizitazame, ukiwazi kabisa, hata ile istiara na majazi, unajua lugha hii, lugha ya pazia, na ndio hii ndio kuzungumza aya lugha ya sasa mtu anapokuwa na lake lishamkaa rohoni, hata ile lugha ya pazia inamtoka, anajikuta anasema hadharani tu. Lugha ya pazia inamtoka kabisa, anashindwa kujificha ndani ya lugha. Ndugu Islam, madha yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala. Twende katika 118 mpaka 120 tu, hapo ndio darasa yetu, darasa yangu ya leo iko hapo tu basi, siendi mbali, sababu mmesikiliza maneno mazuri ya Sheikh Kishki, Sheikh kijana kabisa. Huu ndio uhai wa Uislamu, mtu mpya kabisa anazungumza maneno ya maana. Huu ndio uhai wa dini.
Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, 118 120 Ali Imran. Hapa pana elekezo, na hii tabia haiondoki kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msingi ni mavumiliano tu, lakini Mwenyezi Mungu alikwisha tabia ya watu hawa ni hii, haitabadilika, na ndio siku zote yanajitokeza haya. Lakini sisi tunakuja katika lugha tuvumiliane ili tuweze kuishi. Sasa hii sabri hudud, subira ina mipaka. Ikiwa mwenzio yeye hana subira, wewe utasubiri mpaka lini? Lisabri hudud. Kwa Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Mwisho wa aya inasema in kuntum ta'qilun, ikiwa akili mnazo. Tuichambue hii aya kwanza, halafu ijengewe na mazungumzo tunayozungumza. Kilichobaki ni kuvumiliana, na viongozi wa siasa wanajua kwamba dini hizi mielekeo yake tofauti, mvumiliane, ndiyo lugha inayosemwa. Kwa sababu anayeamini umoja wa Mwenyezi Mungu hawawezi kukubaliana na mtu anayeamini kuna waungu watatu. Shatana baina musharriqin wa mugharribin, anayekwenda mashariki hawatakutana na anayekwenda magharibi. Shatana baina musharriqin wa mugharribin, wewe unakwenda magharibi, mimi nakwenda mashariki, hatukutani, tafarraqna. Lakini tuvumiliane ili tuishi katika chungu hiki, maana sote tumo humu, ili jahazi lifike kwa amani. Hata viongozi wa siasa wenyewe wanajua mnatofautiana katika mielekeo na itikadi, lakini mvumiliane kwa sababu tunaishi mahali pamoja, na sisi tumekubali hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki wa ndani watu ambao si min dunikum, si katika nyinyi, si katika akida yenu. Mtu mkishatofautiana katika akida tayari kuna gap, yani kuna pengo kubwa midamu imani yenu si moja. Mtazungumza, mtafanya, lakini kuna fasila, ukuta upo. Lakini penye ukuta ule watu pale wanavumiliana tena, kama yanavumiliana maji ya pale Rufiji, maji ya mto na bahari. Haya ndio kwako yanasimama pale na haya yanasimama pale, hayagombani. Na wavuvi wanapita huku na huku, hayasemi usipite huko, mimi niko huko, lakini hayaingiliani, la yabghiyan. Kwa hivyo ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, ay la yuqassiruna fil ifsadi fikum. Ndio maana khabala, hawarudi chini, hawafanyi taksiri katika kuharibu majambo yenu. La yuqassiruna fil ifsadi fikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum, wanatamani muendelee kuwa katika dhiki na tabu. Waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim, bughdha imedhihiri midomoni, wanashindwa watu kuvumili mpaka mtu anazungumza bila ya kutaka. Lakini wama tukhfi suduruhum akbar, yale ambayo nyoyo zinaficha, vifua vinaficha, ndio makubwa hayo. Qad bayyana lakum alayat, tumeziweka wazi kwenu aya. In kuntum taaqilun, ikiwa mnazo akili nzuri za kuelewa, si akili zilizokufa. Aluqulu almayita, aluqulu alhayya alfahima almu'tabira. Kwa hivyo tunapaswa kuelewa. Nimetaka kufanya angalizo hili. Tunaiomba serikali yetu tukufu inayoongozwa na watu wenye busara ilidiriki jambo hili, ili upepo huu iuwahi. Haiwezekani kiongozi kanisa lake linalohudhuriwa na watu zaidi 6,000 7,000 wanamsikiliza akizungumza maneno haya na akionyesha maneno ya wazi kabisa kwamba anawataka watu wake wamchague nani. Wabitali SMS ambazo tunazipokea zinaelekeza kabisa kama nilivyosoma, hii ipo ushahidi, na mtu yote akitaka nitampa na namba nitampa, amtafute huyo aliyeileta. Si jambo la siri. Kwa sababu nataka kuelewa.
antum ula tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ehe, nyinyi hawa, ha antum ulai, ha antum ulai. Hii ni taakid, ni maamsho zaidi haya, muamke. Mwenyezi Mungu anaona tumelala sana, ndio maana hata lugha yake inabadilika, anasema ha antum ulai, ehe nyinyi hawa, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda lakini wao hawapendi nyinyi. Watu'minuna bilkitabi kullihi, nyinyi mnaviamini vitabu vyote. Hii ni insafu, hadha insafun. Wangefahamu watu, wangeliuelewa Uislamu. Si dini ya mavutano, ni dini ambayo ni dini ambayo ilikuwa sasa hivi ikubalike. Ni taasubi, ni fanatism. Kuwa kuna dini tena sasa hivi baada ya Uislamu kuja ni fanatism, ni ule ung'ang'aniaji tu, kwa sababu hakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanya mageuzi kama wanaofanya wanasiasa. Anapokuja mwanasiasa mwingine humponda wa nyuma ule kabisa ili akubalike yeye. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja katika silsilatu rusuli wal anbiya, katika ile cheni ya mitume na manabii. Na ndio maana Uislamu haukubali Uislamu wa mtu mpaka awaamini mitume wote na vitabu vyote. Ukikataa kitabu chochote katika vitabu vya nyuma si Muislamu wewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika mwisho wa Al-Baqara anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi, mwisho wa kitabihi, wa kutubihi wa rusulihi, mwisho wa rasulihi. Unaelewa habari hizo wewe? Kutub ni plural, ni jamaa. Rusul ni plural. Mitume, vitabu, sio kitabu wala si mtume. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sisi Waislamu hatutenganishi, hatubagui baina ahadin min rusuli, kati ya yote katika mitume wake. Hii ndio akida ya Uislamu. Kwa hiyo Taurati tunaiamini, hii ndani ya Qur'an, Injili, Zabur na Qur'ani yenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanazzalna alayka alkitaba musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi. Hii Qur'ani imekuja kusimamia vitabu hivi kwa sababu ni muharrafa. Hivi vitabu vimepotoshwa. Jaa alqur'anu liyuhaimina ala hadhihi alkutub. Imekuja Qur'ani kusimamia yaliyomo katika Taurati na Injili, yaliyopotolewa ya usahihi uchukuliwe katika Qur'ani. Ndio maana wanazzalna alayka alkitab musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi. Qur'ani inasimamia vitabu hivi, na ndio maana hamna haja ya Taurati tena. Taurati, sehemu inayokubalika ya Taurati imo ndani ya Qur'an. Sehemu inayokubalika ya Injili imo ndani ya Qur'an. Sehemu inayokubalika ya Zaburi imo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani ina vitabu vyote vitatu plus yenyewe Qur'an. Anayetaka kuwa na vitabu vyote vine katika sura anayoitaka mwenye vitabu vyake, sura anayoitaka Mwenyezi Mungu awe na Qur'ani basi. Ukishakuwa na Qur'ani wewe una Taurati, una Injili, una Zaburi. Yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyasahihisha na kuyakubali. Yale yote ambayo yamepotoshwa, yameharibiwa, Mwenyezi Mungu hayakubali. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma antum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayat in kuntum ta'qilun ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna. Mkikutana nao wanasema tunaamini kwamba nanyi mmo katika dini, tunakubali dini yenu. Wa idha khalau addu alaykum al-anamila min al-ghayz, wakiwa peke yao wanauma vidole. Idha laqukum qalu amanna wa idha khalau addu alaykum al-anamila min al-ghayz. Hii ndio tabia, haiondoki. Ule wake uvumilivu. Natangaza hivyo Waislamu Tuvumiliane na watu wengine ili tuishi Tanzania katika amani. Hili jambo la msingi. Tushaonja matatizo ya watu wengine kupitia matatizo ya kiitikadi haya. Sasa itikadi yenyewe pakishachafuka, hata ile itikadi yenyewe haifanyi kazi. Sasa hatuna haja ya kufika huko. Tuvumiliane ili ibada ziende na masuala mengine yaende, na kila mtu afanye lake. Wa hisabukum ala Allah. Kwa hivyo, ha antum la tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalu addu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bighayzikum. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul ya Muhammad mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, kufeni na uchungu wenu, Mwenyezi Mungu anayajua yaliyo katika nyoyo zenu. Mutu bighaidhikum. Hii dini itaendelea. Dini hii ndugu Waislamu, ingelikuwa ni nadharia ya mtu, ni chama tu mtu alianzisha, ishakufa siku nyingi. Lakini alhamdulillah, kullama dhaghatu alayhi nahadha wa intaasha. Kila Uislamu unavyobanwa ndipo unapoamka zaidi na kupata nguvu. Kila pale wakiufanyiwa dhiki na hivi ndipo unapata nguvu, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa ndugu Waislamu, tunalosisitiza tufuate kanuni za uchaguzi zilizoamuliwa na tume ya uchaguzi ya nchi. Waelekezwe watu kuwachagua watu wanaofaa. Hii lugha ya kistaarabu kabisa. Hakuna haja ya kuuliza ikiwa idha hataja naharu ila dalil. Yani mchana upo, jua linawaka, unataka dalili wewe nini? Wayaqulu ash-sha'ir ma dharra shamsa ad-duha fi al-ufuq tali'atan alla yara daw'aha man laysa dha basar. Kama kuna mtu mgonjwa, jua limetoka lakini macho yake magonjwa haoni, sasa jua litadhurika kama wewe mgonjwa? Ala. Ma dharra shamsa ad-duha fi al-ufuq tali'atan, jua lililo mbinguni halidhuriki. Alla yara dawaha, kutouona mwangaza wa jua lile, man laysa dha basari, asiye na uwezo kuona. Kama una uwezo kaa nyumbani kwako, lakini wenye macho wanaona mwangaza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, la msingi ni kuchagua viongozi wanaofaa ili waweze kulisukuma gurudumu la taifa hili kwenda kwenye maendeleo yanayohitajika, kwenda kwenye maslaha ya wananchi, kwenda kwenye nafuu ya umma huu wa Tanzania. Hao ndio ambao wanatakiwa wachaguliwe ili watuongoze miaka mitano ifuatayo. Tuchague sera za vyama na pia na watu pia tuangalie swala la kwamba mtu asiangaliwe kama juzi aliiba, juzi hivi, hilo tutaliangalia. Ala, hilo tutaliangalia, midamu limedhihirika tutaliangalia pia. Anaendelea Mwenyezi Mungu katika aya 120 anasema, wa in tusibukum hasanatun tasuhum. Hao in tusibukum hasana, in tamsaskum, afwan. Tazama hata Qur'ani inatofautisha kati ya imsas na isaba. In tamsaskum hasana, ukiwagusa wema, yani mkipatwa na jambo zuri, tasuhum, na waudhi, kwa nini wamepata khairi yao. Wa in tusibkum sayyi'a, likiwasibu baya. Unaona isaba, kuna imsas na isaba hapa tofauti, yote ni kupatwa, lakini upatwaji una tofauti. Vocabulary zinabadilika kutokana na linalokusibu. Ikiwa ni hasan ni imsas, lakini ikiwa ni sayyi'a ni isaba. Pale pale katika aya Qur'an, angalia matamshi yanabadilishwa pale pale kuonyesha utajiri wa lugha ya Qur'an. Qur'an tajiri, haitafuti maneno, kila jambo inalipa neno lake. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Lakini Mwenyezi Mungu agizo lake ni sahihi, in tasbiru wa tattaqu, in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'an.
Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Mkisubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, agizo la Mwenyezi Mungu, wa in tasbiru wa tattaqu, na iwapo mtasubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha bima ya'maluna muhit, haka Mwenyezi Mungu kwa yale wanaoyafanya dhidi yenu ameyazunguka hayo, ahata biha ilman wa qudratan. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ndio sura iliyopo nje, muifahamu. SMS mmesikia na gazeti mmeliona. Magazeti ya jana ndio nilitaka kuyaleta mimi. Jana ndio kulichafuka sana. Jana kulichafuka mno jana kwa wanaosoma magazeti. Jana kulicha, sikutaka ya jana kuyaleta hapa. Hiyo ndio sura. Tanzania haiwezi kuwepo kama tutaanza na tabia hii. Tabia ya kumchagua mtu kwa sababu ya dini yake, wallahi hatufiki. Hatuwezi kufika. Na wao pia hawatafika vile vile. Kwa sababu huyo anahitaji kura za Waislamu ndio akamilike. Wakikataa Waislamu naye hawi. Sasa twende hivi ili tufike. Ala. Huu ndio uhakika. Ala. Hii ndio fact, hii ndio waqi, huu ndio uhalisia. Tusiende kinyume na uhalisia. Hawezi mtu kufanikiwa hapa kwa sababu ya watu wa imani yake. Nchi hii haiko hivyo. Nchi hii inabidi wananchi wote washirikiane kumchagua kiongozi anayefaa, apate kura za wananchi wote kwa kufaa kwake. Pale anapita anakwenda. Na katiba ndivyo inavyosema. Lakini swala la kuelekeza watu mchagueni fulani, ukweli hili ni tatizo, ni jambo jipya. Mimi natoa angalizo kwa serikali yetu tukufu, iliwahi jambo hili lishakuwemo, kama wao washaanza kulijua sasa, walijue kutoka hapa katika mimbari, wajue sisi tushaelewa, na uwezo wa kuwashawishi Waislamu tunao. Ni wiki moja tu. Hatutaki Waislamu wafike huko, kwa sababu Waislamu wanaelewa dini yao ni ya akli, dini yao ni ya busara, dini yao inaelewa, si dini ya hivi tu nini, hapana, dini yenye mantiki, yenye mizani, yenye kipimo. Twende katika 120 tena. Naona hizi aya zinakutana daima aya zaidi, lakini hii imo katika Al-Baqara. Hii ya mwisho 120 katika Ali Imran, lakini 120 imo katika Al-Baqara. Walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Hili ni jambo lishawekwa juu, kuna mavumiliano, lakini tabia hii inaonekana kabisa. Walan, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, si leo si kesho, milele radhi haiwezi kupatikana. Ametumia lan kufunga mlango kabisa, radhi ya watu hawa haitatokea. Lakini mwisho mavumiliano, kwa sababu tumo katika chombo kimoja, tuishi kwa amani, kila mtu atumie haki za wananchi. Lakini tabia iliyoanzishwa na wenzetu kuanza kuambizana katika majumba ya ibada, mchagueni fulani, msimchague fulani, hivi na hivi. Tanzania sivyo ilivyoanza. Tukirudi nyuma tutaanzisha majambo magumu, kwa sababu contribution ya Waislamu katika uhuru wa nchi hii kubwa. Mwalimu Nyerere mwenyewe hotuba yake ya mwisho, na ndio maana haitolewi sasa. Ule ukanda wa mwisho wa Nyerere aliyozungumza mchango wa Waislamu waliomsaidia katika uwanja wa siasa mpaka akafika pale alipofika, nadhani mmeusikia nyote. Sasa ule hautolewi tena sasa hivi, ushakuwa mbaya ule, unaonyesha haki za watu hawa. Sasa watu walitoa mchango huo na hali yao hii tofauti, yani waliochangia na hivi walivyo tofauti. Sasa ile inasuta, usizungumzwe, maana itakuwa kuna contradiction. Yani mtu aliyechangia jambo hili la maendeleo, yeye mwenyewe yuko nyuma, alikuwaje nyuma mtu huyu? Ala. Sasa hawezi kutolewa sasa hivi. Lakini Mwalimu Nyerere alikiri mchango wa Waislamu katika uhuru wa nchi hii, namna walivyomshika, alifungishwa saumu na kina Sheikh Ramia na watu wengine. Alikiri mwenyewe, na wazee walikuwa na muhawala nchi iwe huru hii, na uhuru ukapatikana. Hilo jambo linajulikana. Leo Waislamu hawana maana tena. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia in Akijua mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawezi kushawishika, alitumia in ikitokea, hakusema idha wala in. Hii ni ya bakhti, in case. Hakutumia idhaa kwamba kuna uhakika mtume anaweza kufuata maoni yao, hapana. Wala inittaba'ta ahwaahum, ukiyafuata ikitokea, na tafsiri lazima iwe hivi, usiseme ukifuata tia hii ikitokea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia in, kwa sababu mtume hawezi. Wala inittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, baada elimu iliyokujia, baada ya yote elimu ulioletewa, kisha ukafuata ahwaa za watu hawa, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, huna we asiyekuwa Mwenyezi Mungu tena msimamizi wa mambo yako wala kunusuru, utaachwa, utaachwa na majambo yako. Hiyo ni 120 tena katika Al-Baqara. Kwa hivyo ukiziunganisha aya hizi, aya zile tatu kule na hii ya nne, unapata darasa kamili ya leo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nimeona leo nitoe angalizo hili. Tunaiomba serikali yetu tukufu, sisi Waislamu ni watu wa usalama na amani, na tunaheshimu kabisa kuishi na wenzetu, kuelewana na kufuata taratibu ili tuishi kwa amani katika nchi yetu na kufuata kanuni za uchaguzi wa nchi zilizowekwa, ili kiongozi anayefaa, anayeonekana anafaa, atausaidia umma achaguliwe bila ya kuelekeza watu wao wenyewe waone nani na sera zinazozungumzwa. Lakini tabia iliyoanzishwa na wenzetu ikifumbiwa macho na serikali bila ya kuichukulia hatua hii, tukiona inazidi kuendelea, hata kama wiki moja imebaki, maana leo tarehe 1 leo, leo tarehe 1 tayari Oktoba ishaanza, tunahesabu siku tu sasa hivi, bado muda mwingi huu kama masahihisho hayafanyiki. Sio muda umekwisha tuweze kufanya jambo, bado muda upo. Tunataka masahihisho tuone, hata si kwa njia ya hivi tuone basi, tunafuatilia majambo. Serikali itoe tamko, itoe kwa njia yote ile kuziba upepo huu. Wasisitize watu wachaguliwe kupitia sera zao. Mtu yoyote asitumie jukwaa lake kumwelekeza mpiga kura mchague fulani, na hasa kupitia imani za dini. Hili litatudhuru watu dini zao humu. Kama hilo linafaa basi. Ndugu Waislamu, namaliza maneno haya kwa kumkaribisha kijana wetu Kishki. Hili jina amelipata, hili ni jina la Sheikh Abdul Hamid Kishki wa Misri, mzungumzaji bingwa. Na yeye alipokuwa anafuata nyayo zile watu tu, wala yeye hakutaka wasikilizaji wake wakaamua na jina lake kamili mwenyewe NURDEEN. Lakini watu kwa kumsikiliza Abdul Hamid Kishki wa Misri na mazungumzo ya NURDEEN wakasema yule Kishki bwana ndo imemganda. Lakini nasema chukua jina la Kishki, jina zuri, jina la Sheikh litakufaa wewe. Kwa hivyo tunakukaribisha katika msikiti huu, isiyo mara ya mwisho leo, mara kwa mara uje hapa uzungumze na Waislamu. Tunakukaribisha, tunataka uwe unakuja mara kwa mara ukipata nafasi. Nipo mimi, sipo, huu msikiti ni msikiti huru. Hii mimbari ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo ulijue. Mimbari hii ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye maneno mazuri, maneno ya haki, maneno yanayotoka min alkitabi was sunna, anakaribishwa kuja kuzungumza hapa. Hatutaki maneno ushwara. Anayezo asiyekuwa na sanadi katika maneno yake hapishi hapa akaja akazivuruga akili za watu. Hatutoi nafasi hiyo. Lakini mtu mwenye ilmu, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia, aje hapa azungumze kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo Sheikh NURDEEN Kishki tunakukaribisha na kwa niaba ya waumini tunakukaribisha katika msikiti huu. Ukipata nafasi tena uje uzungumze nao, na uko huru kuzungumza hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vile vile ameonyesha message ambayo inatumiwa kuonyesha kwamba inataja baadhi ya dini.